Vile vile tunawashukuru na tunawapongeza kwa juhudi zenu katika kufanya biashara ya bidhaa zetu. Natambua kuna wengi ambao mnafanya biashara ya bidhaa za Tanzania huku UK na sehemu nyingine. Kuna vijana nimezungumza nao leo wanafanya biashara ya mwani, jambo ambalo limenipa faraja kubwa sana. Nikawaambia kwamba sisi kule Zanzibar tunatafuta sana masoko ya mwani ili wakulima wanaolima mwani tuweze kupata bei nzuri, lakini tuwahakikishie kwamba wana soko la uhakika. Kwa hivyo nimewaambia kwamba tutashirikiana nao ili tuweze kuongeza biashara, si mwani tu, mwani ni kama mfano. Natambua wengine mnashughulika na bidhaa nyingine mbalimbali. Nchi yetu ina bidhaa nyingi sana za kilimo. Kwa hivyo tungependa tufungue masoko na nyinyi ni sehemu ya kutusaidia katika jambo hilo. Kwa hivyo tunasema asanteni kwa wale wote ambao tayari wanafanya biashara za bidhaa za Tanzania hapa UK.
Sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje, kwa kutambua mchango wa diaspora na kupitia balozi zetu, tumekuwa na tunaendelea kushirikisha na kushirikiana na wanadiaspora popote walipo, na mfano mzuri na uthibitisho ni kufanikiwa kwa shughuli ya leo ambayo imeratibiwa pamoja na wanadiaspora na balozi wetu hapa London.
Na tumefanikiwa mwaka jana alhamdulillah kuwa ni wa mwanzo kufanya mwani msafi wao katika historia ya Zanzibar kuja Uingereza. Now, there's a lot of things that we faced, issues in Zanzibar, issues in the UK as well. But what we're looking for is government support. Tumeweza kupata support katika uchumi wa bluu, bandari, mashallah tumepata support kutoka katika mkuu wa bandari Akif, uchumi wa bluu pia, na hapa pia katika ubalozi. Asante sana kwa kutupa hii nafasi pia kuongea hapa. Sina mengi ya kuongea, lakini kwa naomba nipate opportunity ya kupata extra support kutoka serikali ya Zanzibar ili tupate kuwa the best in the world. Najua Mheshimiwa Rais anapenda sana mwani, ni kitu ambacho nakiongelea sana, na sisi nataka kuwa tuna represent mwani wa Zanzibar katika the Western world, Middle East, Europe, the UK tayari tusha establish, and we want to be better. But the only way we can be better is if Zanzibar, the government of Zanzibar helps us become better. That's what I say.